Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Pale aliposema Allah, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, anwani ya kipindi changu inaitwa Takisil Mabayid au ilaji Takisil Mabayid, kutibia mfuko wa mayai, tiba ya kutibia mfuko wa mayai. Kana kwamba na kuandaa hapo ulipo, kama ni baba unasikiliza hili, basi lisikilize kwa niaba ya dada yangu hapo nyumbani, na kama ni mama unalisikiliza hili, basi wewe ndio hasa wa kufaa hasa kulisikiliza, kwa sababu hata kama si huna tatizo hili la mfuko wa mayai kwa sasa, basi yawezekana hata kwa baadaye linaweza likaja kukukuta, kwa kuwa jambo hilo wewe unalo. Kiungo hicho cha mfuko wa mayai wewe unacho, na kinaweza kuja kupatwa na shida kadhaa na bado ukahitajia suluhisho lake. Tunaposema kutibia mfuko wa mayai, kwa maana ya kutaka kuleta ponyo na afya tele kwa wale wenye kusumbuliwa na tatizo hili, zipo tiba nyingi sana zinazotumiwa na matabibu wengi sana kwa kutibia tatizo hili la mfuko wa mayai kwa wanawake. Lakini miongoni mwa tiba hizo ni tiba ya mimea, tunasema tibi shabi, tiba ya mimea au tunasema tiba zetu hizi za sunna ambazo zinatumia mimea katika hali za namna hiyo. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu, Bwana Mtume ametufundisha mimea, namna gani tunaweza tukatibia afya zetu kwa kutumia mimea, kwa kuwa hata yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatibia sahaba zake kwa mimea, na akafundisha mimea hiyo au baadhi ya mimea akaifundisha moja kwa moja kwa kuitaja kwa kinywa chake tahara, kwamba inatibu kadha, inatibu hivi, inatibu hivi, inatibu hivi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameeleza vimeavyo ardhini, miti kaieleza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani kwamba ni kwa ajili yetu sisi wanadamu na wanyama wetu. Anasema mataan lakum wa lian'amikum. Ipo mimea ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza moja kwa moja kwa majina yake hayo hiyo mimea, na mingine inabakia tu katika dhamira maalum. Ikhwani, kama tunasema zipo tiba nyingi zinazotumika kutibia mfuko wa mayai kwa wanawake, miongoni mwazo hizo tiba ni tiba za mimea. Na mimi leo hii Sheikh Hamis Suleimani na Nyumba ya Tiba na Dua tunakuletea mimea ambayo imechanganywa vyema na kuwekwa katika pakeji hii kwa ajili na lengo la kwenda kumtibia mama yetu anayesumbuliwa na mfuko wa mayai. Dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Pia utakapoona nawe una shida hiyo, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa inayoitwa Takisil Mabayid. Mimi nakuwa nimekuelewa vizuri sana nikijua ya kwamba unasumbuliwa na tatizo la mfuko wa mayai katika hali ya namna hiyo. Na tatizo la mfuko wa mayai hili huanza punde tu mama anapokuwa amevunja ungo, ndipo shida za mfuko wa mayai huanza kuibuka katika hali za namna hiyo. Kwa baadhi ya mama zetu huwa salama na baadhi ya mama zetu huwa na shida.
baada tu ya kuanza kuweza kuvunja ungo. Kwa maana yupo tayari sasa hata kunasa ujauzito anaweza akanasa katika hali ya namna hiyo. Sasa ni kwa namna gani huyu dada anaweza akajitambua ya kwamba ana tatizo la katika mfuko wa mayai yake, ili aweze kuona hata umuhimu wa kuweza kupata pia dawa hii ikamsaidie kwa huruma na utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi. Zipo dalili nyingi sana. Mojawapo, ili kujijua kwamba wewe una tatizo la mfuko wa mayai, mwanawazuoni anasema namu ashar fi manatiqi ghairi ma'lufa lada almar'a, yani ni mama kuanza kuotwa na vinyoleo au nywele katika sehemu ambazo si maalum kuota. Hii ni moja ya ishara ya kumwonyeshea kuanza kupatwa na tatizo la mfuko wa mayai. Mfano, mama si kawaida ya kuota ndevu, lakini akaanza kuota ndevu. Mama si kawaida kuanza kuota nywele katika matiti yake, lakini akaanza kuota nywele hizo. Mwingine unamkuta kabisa, yani ana kifua chake chote ni nywele tupu. Subhanallah. Hii ni moja ya sababu. Lakini pia tasaqutu sha'r, kuwa nywele zinakatika katika. Na ndio maana wamama wengi baadhi yao hupendelea kuvaa wigi. Yaani si tu kwamba anavaa wigi kwa ajili ya urembo, lakini anavaa wigi kwa sababu hana nywele tena. Yaani nywele zinakatika katika, waweza kukuta hapa zimekaa vizuri, lakini hapa kwenye uchogo yani kama upara. Sasa atavaaje? Atatembeaje? Lazima ye kila siku wigi wigi na yeye. Kwa hiyo hizo sisemi kwamba msijirembe, lakini nazungumzia kuhusu hizo kukatika kwa nywele. Ni moja ya dalili ya kujitambulisha, kueleza kwamba mfuko wako wa mayai mama yangu unazo shida. Lakini kitu kingine, uzito. Uzito unakuwa una edha unaweza ukapungua kwa kasi sana au unaweza ukapanda uzito kwa kasi sana. Pia hiyo ni dalili mojawapo ambayo itakayokujulisha kwamba una tatizo la mfuko wa mayai. Kwa jitahidi uweze kuipata dawa yetu, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu atakuponya na mfuko wako wa mayai utakaa vizuri. Kitu kingine kumjulisha kwamba huyu dada atakuwa na tatizo la mfuko wa mayai ni ile kudhihiri hubu shabab, nini zile nini chunusi, lakini pia ngozi yake ikawa na mafuta mafuta mengi. Pia hii ni dalili mojawapo ya kumjulisha kwamba ana tatizo la mfuko wa mayai. Lakini dalili nyingine ya mfuko wa mayai ni mabadiliko katika ngozi yako mama yangu. Kama ngozi yako ilikuwa iko njema, lakini inakuwa labda ni kavu na vidotidoti vingi, kama vichunusi. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu mwili wako unazidi kupungukiwa na kiwango cha homoni zako za kike kwa kiwango kikubwa. Kitendo hicho kitapelekea hali ya dalili hiyo na kupelekea mfuko wako wa mayai kupoteza ule uhalisia wake. Kwa hiyo hapo hata ujauzito utakuwa ni ngumu pia kuupata vile vile. Kwa jitahidi upate dawa yako ya Takisil Mabaidh. Lakini dalili nyingine ni kuhisi tabu. Yaani muda mwingi huwa unahisi umechokachoka tu, yani uvivu uvivu hivyo yani. Ni moja kujulisha kwamba una tatizo la mfuko wa mayai. Lakini maumivu ya kichwa itakuwa na kuandama mara kwa mara. Hiyo ni moja wapo ya kujulisha una tatizo la mfuko wa mayai. Na hiyo yote ni itirabati hormoniyati fi jismi almar'a. Hiyo ni kwa sababu ya kichwa, kwa sababu ya ile Shida ya upatikanaji au uzalishwaji mzuri wa homoni zako wewe mwanamke, homoni ya estrogen, yani hormonul oestrogena wal hormonu alprogesterone, yani zile homoni ya estrogen na homoni ya progesterone na nyinginezo katika hali ya namna hiyo zinakuwa zinashuka kwa haraka. Kitendo hicho kitapelekea hali ya namna hiyo, kupata hata kichwa, maumivu ya kichwa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa panado panado na wewe paracetamol sijui nini zile diclopa sijui vitu kama hivyo. Lakini pia utakuwa na shida ya itrabati duratu shaharia, anasema ile shida ya mzunguko wa mwezi, period yako itakuwa na shida, itakuwa na shida kwa sababu mfuko wako wa mayai hauko sawa. Kwa hiyo pia ukiutibia mfuko wa mayai ni sawa sawa utakuwa umetibia mzunguko mzuri wa mfuko wako wa mayai. Wengi wanapenda kushtakia mzunguko wa mayai umeharibika, anapata dawa ya kuweka mzunguko wa mayai kwamba ukae vizuri, lakini anasahau ya kwamba asili ya kukosekana mzunguko mzuri ni inaanzia kwenye mfuko. Kwa hiyo ukitibia mfuko wa mayai, manake utakuwa umetibia na ule mzunguko wako utakuwa umekaa vizuri, kwa sababu ili mzunguko upatikane ni lazima mfuko wenyewe pia uhusike katika uhalisia wake. Ama dalili nyingine ni mama huyu kutokuwa na nasa ujauzito, yaani atakuwa anatafuta ujauzito haupatikani, atahangaika huku na kule haupatikani. Basi nikwambie, pata dawa hii utibie mfuko wako wa mayai, naamini unaenda kupata ujauzito punde tu baada ya matumizi. Ikhwani, zipo dalili nyingi sana za kumtambulisha mama mwenye tatizo la mfuko wa mayai, lakini katika hizi itoshe tu kukwambia kwamba chukua jitihada za maksudi. Dawa hii ya Takisi Mabayid inapatikana kwetu sisi Nyumba ya Tiba na Dua. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam ni rahisi sana kuipata na kuonana nasi. Lakini pia kwa wale walioko mikoani waweza tu kunitafuta na kunieleza uko mkoa gani, uko wilaya gani, basi tutaweza kufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na wewe mwingine ambao ulioko nje ya nchi yetu Tanzania hii, Afrika, Asia, Amerika, Europe, wewe niambie tu nini kinachokusumbua, ujauzito hupati, basi nitakupatia hii dawa. Licha ya kutibia mfuko wa mayai, lakini pia ina kawaida ya kusababisha upatikanaji wa ujauzito. Ama kitu kingine cha kumalizia, ikhwan, ndugu zangu, nikwambie sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunatibia na Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya. Nikukaribishe ofisini kwetu kwa ajili ya kupata tiba, kwa ajili ya kupata dua. Tiba ni kama hizi tunazozielezea na nyinginezo nyingi nyinginezo, lakini pia dua tunafanya kazi ya kuombea watu dua kwa shida za aina mbalimbali, mambo ya mashetani, uchawi, nuksi, mikosi, riziki, biashara, na mambo mengine kadha wa kadha. Inategemeana wewe kwako changamoto yako ni ipi, na ungependelea labda ufike kwetu nasi tulitamke, tukusemee kwa ndimi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wallahi, Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Basi karibu shima alaikum, tuje tumuombe kwa pamoja insha Allah. Basi nikuage kwa sasa, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.